It was funny, though, that one of the opposition leaders, I won't mention who, was saying, you know, we really need you to press the Kenyan government on some issues. And I had to say to him, I said, I remember when you were in government, you kept on saying, why are you trying to interfere with Kenya's business? You should mind your own business. So everybody wants the United States to be very involved when they're not in power. And when they're in power, they want the United States to mind their own business.
Usemi wa Rais Obama alipohutubia baadhi ya wanaharakati katika chuo kikuu cha Kenyatta umezua mdahalo na kuwaacha wengi wakijiuliza, je, alikuwa anamlenga nani? Ikizingatiwa Obama alikutana na viongozi wa upinzani Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, Moses Wetangula na Martha Karua, hao ndio wamebakia washukiwa wakuu kuwa ni mmoja wao aliyelengwa.
Alibainisha wazi kwamba alieleza viongozi wa upinzani ama mmoja wao wa upinzani kwa hivi kwa roho safi ambayo imeeleweka vibaya na wenzetu wapinzani wetu.
So it doesn't matter what was said by who or by what. We went as a delegation, we owned that space and that conversation.
Licha ya kauli za leo, viongozi hao wamewahi kunukuliwa wakipinga mchango wa Marekani na mataifa ya Magharibi wakati wakiwa serikalini. Kwa mfano, alipokuwa waziri wa masuala ya kigeni Moses Wetangula mwaka wa 2009 alimsuta balozi wa Marekani wakati huo Michael Ranneberger.
The meddlesome attitude that we are seeing from our friends, the Americans. It is with regret that an assistant minister of a friendly country walks into our country uninvited, makes fairly unacceptable and reckless statements, and then leaves.
Naye Raila Odinga akiwa waziri mkuu mwaka 2010 alimsuta Ranneberger kuhusiana na taarifa za siri kuhusu majadiliano yake na Rais Mwai Kibaki na Odinga.
The WikiLeaks are just gossip. Basically, gossip between diplomats and their masters back at home. And you can see that most of it, of course, does not reflect the truth.
Kalonzo naye hajaponea, kwani katika sherehe za siku ya Jamhuri mwaka 2010
Kenya istahili heshima, sio tu kutoka kwetu sisi wananchi wa Kenya ambao ni jukumu letu mwanzo kabisa kuhakikisha kwamba tunaikuza nchi yetu, bali pia kutoka kwa wageni.
Martha Karua wana Kenya alipokuwa waziri wa haki na masuala ya katiba aliwataka maafisa wa mataifa ya kigeni kukoma kuisuta Kenya katika masuala yake ya ndani.
And as for the diplomats threatening us, I'll remind them we are not a colony. And I certainly, I don't think my team will take pressure or dictation from any other country.
Wote sasa wakionyesha kutopigwa mshipa na kauli ya Obama, kwani wanasema walifanya majadiliano muhimu hasa kuhusiana na changamoto zinazokumba taifa. Yote tisa kumi ni kuwa Obama alitoa kauli yake na la mno ni wanasiasa kuwajibika katika majukumu yao. Sam Gituku, Citizen Nipashe.